Ambao nimesikia kwenye mtandao kwamba kuna vijana walioiba vitu tarehe 29 kama sikosei, kwenye kijiji kimoja, nitawasikilizisha hapa. Sasa yule bosi waliitisha si wanakijiji, wanakijiji wakawaambia walioiba vitu kama waliochukua vitu wavirudishe, kama asiporudishwa sijui kama watapata shida, watakufa, watafanya something like that. Lakini baada ya hapo kuna vijana kama saba ambao wako mochwari, hawajui wamekufa vipi, na huyu anakuja kujisema kwamba itoka suspect. Ngojeni niwaambie, kwanza kabisa hakuna mganga wa design yoyote anaoweza kumuua mtu kwa kuomba dua tu. Yaani akakaa tu kwamba namuombea dua mpaka mbuzi litakufa nini, halafu mtu kula atakufa. Hapana. Suspect namba moja, huyu mwenye ile eneo ndiye anayeua hao vijana, ndiye anayeua hao vijana. Anaua vipi? Moja, kama katika hao vijana kuna ambao wanakunywa pombe, wanaikaa kwenye pombe. Mbili, ama kuna sehemu anakula chakula, unaweza kuwa tuna mshikaji wake tukaenda kula chakula sehemu, mmeshanielewa, wakala njama na ile sehemu anapokula chakula, au sehemu anapopenda kula chakula ama kunywa, ama sehemu anapopenda kupatia pani msosi ama kinywaji. Hiyo ni huyu mwenye hiyo sehemu, huyu baba ni suspect namba moja. Kwanza amewapa hofu vijana wenye hicho kijiji, kashawaingiza kwenye hofu. Kwa hiyo mwenye mwana nini yule nini barozi, kama ni barozi kind of barozi wa nyumba kama 10 au whatever, wameitisha wanakijiji. Kuitisha wanakijiji na kuwapa hofu kama hiyo, hilo ni kosa la jinai.
And he believes
Hilo ni kosa la jinai. Nasema hivyo kwa sababu gani? Yeye ameshaangalia wapi
some sort of political fishing in murky
kwenye CCTV camera, ameshaangalia, amesha notice wale vijana.
discuss this
Alivyosha notice wale vijana, ili wasijue wale vijana wamekufa kufa vipi, watu wataanza kufuatilia, mbona wanakijiji wanakufa kufa ovyo vijana. Wakajifanya wanaitisha vikao au wanaitisha wanakijiji kuwapa hofu kwamba kuna ambao waliiba vitu warudishe, kama sivyo kitawabamaza.
of Israeli people. Happen in a free nation.
Huo ni ujinga wa hali ya juu. Huyo mwenye eneo ndiye anayewaua hao vijana, anatakiwa kukamatwa na ndio suspect namba moja. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mimi nimekaa na waganga sana kienyeji wengi, nafikiri hakuna mtu aliyekuwa amjui, labda vijana wa sasa hivi, I don't know. Sheikh Yahya Hussein pale Magomeni Mapipa, yule alikuwa ni babu yangu,
Work towards arming
alikuwa anafanya nani yake, alikuwa na TV anafanya nani yake zile ramli za kuangalia mikono, ramli za kuongea na nini.
Have you asked
Mimi nilikuwa nakula pale siku nyingi sana. Kwa hiyo ni uongo, mimi niko pale najua ni uongo, ni vya uongo, ni vya uongo, na watu waliliwa pesa nyingi sana. Hilo naliongea kabisa kutoka moyoni, nalijua kabisa. Magomeni Mapipa pale Tanga, nilikuwa na babu Tanga, nilikaa naye sana karibu, lakini anakuambia ni utapeli tu wanafanya, wanamwaminisha mtu anaamini. Yani ni mambo mengi. Kuna siku nakuja nihadisie vitu vingi mtaelewa kuhusu waganga. Sumbawanga pale nilisikia kuna mganga wa hali ya juu, nilienda, sio kwamba sijawahi kwenda, nimeenda kabisa,
I don't deny that I
nikawa naye karibu sana, lakini hakuna kitu cha namna hiyo. Wanachokifanya waganga ni mambo mengi, sitaki kuongea sasa hivi. Hii ni saa 7 za usiku, ni vitu vingi, ni uongo.
Help is on the way.
Hii hapa imeniumiza sana. Huyu ni suspect kabisa,
I can't tell you, I will not tell you. We know And we know that you also hope that this regime would fall.
huyu baba ni suspect. Sikilizeni.
If the regime doesn't fall, it would be much weaker.
Tuongeze hata mwezi. Kaambia sawa, haina shida, hata mwezi. Mimi sina shida, mimi mali irudi. Baada ya kikao kuna vitu virudi kama makreti tupu.
Yaani kupiga mahesabu vijana waliofariki ndani ya miezi miwili, tufanye mpaka leo, na vijana walioko mochari mpaka sasa hivi ni vijana 7 ambao wanakufa tu bila sababu, wanakufa tu bila sisi wenyewe kujua shida ni nini.
Hatujui ni nini kinaua vijana, ila Lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. Kama ndio hilo linasababisha, ndio maana nimesema kwamba hatusamii sisi vijana wa kata ya Mbureni.
No, no, no. Anayeua ni huyo mwenye eneo, huyu huyu.
Vifaa ambavyo vimerudishwa ni jiko moja la gesi ambalo liko tupu na vijiko
Nawaambieni ukweli, huyu ndio muuaji.
Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga.
Ngojeni niwapeni huyu baba.
Oktoba mwaka jana,
Huyu baba ndiye anayeua vijana.
kumbuka kulitokea ilipotokea vijana waliotokea maeneo mbalimbali
Huyu baba mwenye ile eneo kashaona kwenye CCTV nani, CCTV kamera, ndiye anayeua vijana. Hao vijana saba waliokuwa mochwari, huyu ndiye anatuma vijana wake wanawaua.
letu na wengi tunaamini walitoka nje ya kijiji na kata yetu, wengi tunavyoamini, kwa sababu ile mapema wakati mwanga kuwepo, tulipotuma vijana wetu kuja kuwafahamu watu waliokuwa wanaandamana, hawakuweza kuwafahamu, japo sura zao zilikuwa zinaonekana, lakini hawakuweza kuwafahamu kwa sababu hawakuwa eneo hili wengi.
Mnasikia? Hapana jamani,
Lakini tunafikiri au tunaamini baadaye, baada ya giza, pengine vijana wetu walikuja kujumuika au.
huyu baba mnayemuona huyu,
Kwa wajui wengine ni wadogo. Ametoa kweli? Sidhani kama ni bwana ametoa. Ni ajali, ajali ni nyingi. Vijana wanapata ajali nyingi, bodaboda huko barabarani. Ajali nyingi ni kuanzia kwa Maretu kuelekea Singisi.
Mimi naitwa Sauri Marunda kwa jina maarufu, kwa jina wanalonifahamu nalo. Umeona, lakini mimi cheo changu mimi ni kiongozi wa mila, kiongozi wa vijana hapa Singisi na Meru kwa ujumla. Nimepata taharuki ya vijana wangu, vijana wanakufa sana, vijana wanaondoka bila sababu, vijana vile vile, yani ni kwamba yani washtukiza tu anapata ajali ambayo haina maana, lakini kijana anaondoka.
hawa wote ni suspect, nawaambieni ukweli.
Kwa sisi kama jamii tumesikitika sana, na vile vile sisi kama jamii yani tunaona sio jambo la kawaida, maana sio kawaida yetu kuzika vijana wengi hivyo ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili.
Huyu ni suspect, yule bosi ni suspect, na huyu kijana mwingine ni suspect.
Hata kupiga mahesabu vijana waliofariki ndani ya miezi miwili, tufanye mpaka leo na vijana walioko mochari mpaka sasa hivi ni vijana 7 ambao wanakufa tu bila sababu, wanakufa tu bila yani bila sisi wenyewe kujua shida ni nini.
Huyu ni suspect kabisa, na inawezekana kabisa hata kwenye maandamano ameua vijana wengi.
Yaani tukio hilo kuhusishwa tu, maana unajua sio kawaida. Alafu ukiangalia na matukio nao, maneno yanayosema ni kwamba yapo, na vile vile hilo tukio linaloongelewa ni tukio ambalo lilifanyika na vijana wengi kwa ule mkumbo, yaani kufuata mkumbo. Vijana hao kulikuwa kuna janga la kitaifa. Lakini sasa kwenye lile janga la kitaifa ni lazima tu vijana walienda wengi, na kwa njia tunazoambiwa na kwa taarifa zinazotoka ni kwamba vijana hao walihusika na nini na ile taharuki iliyotokea Oktoba 29. Ila mimi kama vijana wangu, mimi taarifa niliwapa kwamba kama kuna tukio lolote ulihusika nalo Oktoba au kuna tukio lolote ulihusika nalo ndani ya hii Meru, yani wewe nenda kajisalimishe ili tuweze kutengeneza Meru yetu iwe bora na vijana waache.
Unamsikia
Yani yule ni kijana, kwa ndio maana nimeongelea vijana kwa ujumla, yani kwamba walivyohusika kwenye haya matukio wangeweza kuhusika kwa namna nyingine, umeona eh?
huyu?
Wanaweza kuhusika kwa namna nyingine
Hawa ndio wanaua vijana sasa hivi.
lakini maana hao vijana tunavyowabeba
Huyu anahusika, huyo bosi wa hilo eneo anahusika. I'm telling you guys.
kuna matukio yaliyofanyika mengi, sawa. Sisi kama viongozi wa mila, sasa hao viongozi
Unasikia navyojisema kwamba viongozi wa mila,
ni kwamba kama ulihusika uende pale ujisalimie, utoe taarifa, au kuna namba nasikia zimetoka, sababu ya sema yapo, kuna namba zimetoka za Panoni au sheli zingine au kwenye vurugu zingine zilizotokea. Kwa ndio maana
vijana msijitokeze kwa vitu vya kipumbavu. Hiyo ni kuwapa hofu, na mkipeleka hata namba yoyote unakamatwa kwamba wewe ndio ulifanya na watakuua. Ndio maana umeona hata vijana ambao wanafanya hivyo walijituma kwenye simu kwamba mnisamee, nimefanya hivyo. Hawa wameuawa, hawa wameuawa na huyu huyu anayejiita kwamba sijui ni mumanya nini nyoko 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 anahusika katika hayo mauaji. Ninawaambia kabisa 200%. Huu ni upuuzi wa hali ya juu kuja kudanganyisha vijana. Msiwe na hofu yoyote. Huu ni ujinga na
wanaenda wanatafuta namba wanalipa. Kwa hiyo ndio maana tukasema tuwatangazie tu vijana ili waweze kupona. Ndugu yangu hayo mkuu wangu.
Ni tatizo la rangi na meneja. Sio hakuna kitu kilichobaki pale, kila kitu kiliondoka. Sasa naomba tu
Nakufa kweli.
huyu pia alihusika.
Vijana wanakufa nini kinaua vijana wadogo? Toa zijaanza leo, toa zimeanza muda mrefu. Toa zina zaidi ya miaka 10 nazijua, lakini zilikuwa vijana hawafi kama wanavyokufa sasa hivi.
Huyu
Kwa hiyo mimi ninachosema, kama kuna kitu chochote, mimi nimeomba hatusamee. Kama mimi nimeomba kama mdogo wake hatusamee, tunaomba hatusamee vijana wa kata ya Mbureni, tutaisha.
Mimi nimeona hilo, hatusamee. Vijana wanakuwa wanapasuka vichwa tu, yani kijana tu from nowhere anaenda anaingia kwenye gari anapasuka kichwa. Kwa hiyo huwezi jua ni nini kinawapata kwenye vichwa kwa kweli. Huenda waliohusika ni bodaboda kwa sababu Bwana Kusaga, unaona bodaboda sasa hivi walivyokuwa. Mafuta vijana wameingia pale wamechota mafuta pale. Ni nani? Mimi mwenyewe nilikuwa sijuagi pale kuna kisima cha mafuta, lakini vijana walijulia wapi? Kwa hiyo mimi nachoona kwamba vijana wanakufa. Kwa hiyo sasa mimi tu neno langu ni moja tu, wawasamee vijana wa kata ya Mbureni. Vijana wa kata ya Mbureni wamejifunza na hawatarudia. Endapo watatusamee, hawatarudia. Sisi tutakuwa mabalozi, tutakaa nao kwenye vijiwe, kama ni bodaboda tutaongea nao, tutakaa kwenye shangarae pale tutaongea nao, tutaambia vijana wamejifunza.
Hawa ndio wauaji wenyewe. Huyu ni huyo mwenzi, yaani huyu anayeongea na huyo mwingine ambaye nimeonyesha na mwenye eneo ni suspect kwa vijana 7 waliokufa, na inawezekana sio hao tu. Hao ni ambao wamejulikana, ambao wamepelekwa mochwari. Hawa wako nyuma behind, wamejifanya wanakuja kuitangaza vile, lakini mtego wao ni kuua vijana hawa. Yaani mmeua watoto na bado mnaendelea kuwaua. Huyu mwende hilo eneo na ni suspect kabisa, akamatwe. Washenzi wakubwa wauaji, afu mnajifanya kwamba nyoko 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 nyoko. Hakuna cha kusema kwamba sijui nini, sijui vitu gani, sijui waganga, sijui watu wenye mila, sijui wametangaza. Hata kama wangekaa miaka yote wakaendelea kutangaza mpaka Yesu anakuja, hakuwezi kumuua mtu. Wangesema afe aliyechukua afe, waweke hapo kitabu utakivuka, hauguswi na kitu hata hiki kimoja. Na waambieni ukweli, ujinga wao wamewaua.